Naam, welcome katika kipindi chetu pendwa cha Mastaa Soka, na hapa nipo na taarifa inayomhusu Diamondplatnumz na Wema Sepetu. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza ndio unapanda katika chaneli yangu hii pendwa, ili niendelee kukupa taarifa za entertainment, lakini pia na michezo na burudani zote hapa hapa ndani ya Mastaa Soka utazipata. Yeah, mimi ni Jivenga hapa, nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yeah, kama unavyojua kwamba Diamondplatnumz ni msanii mkubwa hapa Tanzania, na sio tu kuishia kwenye usanii mkubwa Tanzania, lakini East Africa na Afrika kiujumla. Lakini wote hatuwezi kulisahau hili kuwa Diamondplatnumz alidate na Wema Sepetu kwa muda mrefu kweli kweli, na ndiye mwanamke ambaye alimsababisha awe na mafanikio makubwa ya kimuziki. Kulingana na Wema Sepetu, wakati anatoka na Diamond, Wema Sepetu brand yake ilikuwa kubwa, anafahamika tayari, alikuwa ameshafika kwenye hatua fulani kubwa kuliko Diamondplatnumz. So Diamondplatnumz akaitumia nafasi hiyo kufika hapa alipofika. Sasa Wema Sepetu na Diamondplatnumz wameweza kukutana siku ya jana, ambayo Wema Sepetu alikuwa ameitwa kwenye interview yake, yani aliitwa kwenye interview katika kipindi cha The Switch ambacho kipo ndani ya Wasafi TV. Unajua kabisa Wasafi FM, unajua kabisa kwamba Diamondplatnumz ndiye bosi wa Wasafi FM, lakini kuna muda mwingine pia waga anaenda ofisini pale na ana chill na ana ofisi yake. Umeona bwana. Sasa baada ya Wema Sepetu kuingia katika kipindi cha The Switch, alipofika pale akaanza kuhojiwa, na baada ya kuhojiwa kuna namna fulani hivi kama wakina Lil Ommy na Amigel walikuwa wameshatengeneza kumfanyia surprise Wema Sepetu, kwa sababu Diamondplatnumz alikuwa katika eneo hilo, hilo ikafanya kama surprise fulani hivi. Diamond akaweza kutokea katikati ya show, umeona bana, na lengo lake alikuwa anahitaji kitu kimoja tu, alikuwa anahitaji picture na Wema Sepetu. E bana, noma sana. Wa zamani ni wa zamani tu, lakini pia kuna vile vya zamani vingine ambavyo ni ngumu kuvisahau. Ndio ilivyo kwa Diamondplatnumz na Wema Sepetu. Wawili hawa ni watu ambao kusauliana ni ngumu, na ni wawili ambao waliachanaga, lakini kuachana kwao sio ugomvi kwao. Yaani wakikutana bado ni watu ambao wanapatana na wanapiga stori vizuri kabisa. Hayo mengine ambayo yanaendelea baada ya kupatana na kupiga stori vizuri ni siri zao wao wenyewe. Hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nayo hapa. Mimi ni Jivenga hapa na sign out ndani ya Mastaa Soka. Usiache kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa za entertainment kama hizi, zile zinazo trend za wanamuziki wote wakubwa hapa Tanzania. Kama kawaida, wengine mnaotaka kulipata katika namba ya kawaida, tunapatikana kwa namba ya 0755049617. Welcome, subscribe.